Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno hii leo wamezua vurumai baada ya kufanya maandamano na kufunga barabara kuu ya Kisumu Busia kulalamikia kifo cha mwenzao ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu aliyedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Azimio hapo jana. Japo walikiri kumpiga risasi William Mayange shingoni. Taarifa ya maafisa wa usalama kwa vyombo vya habari inasema kwamba wanafunzi hao waliokuwa wakiandamana waliwazidi nguvu maafisa wa usalama, haswa baada ya kuishiwa na vitoza machozi na hawakuwa na lingine ila kutumia risasi ambayo ilisababisha mauti hayo. Bramwell Bwire anaarifu.
Ndiyo taswira iliyoshamiri katika chuo kikuu cha Maseno Jumanne asubuhi. Wanafunzi hawa wakiandamana kufuatia kifo cha mmoja wao aliyeripotiwa kupigwa risasi hapo jana akishiriki kwenye maandamano yaliyoitishwa na mrengo wa Azimio kulalamikia gharama ya juu ya maisha.
We want justice. A comrade was protesting so that the living cost be reduced. Was shot. This government is treating comrades like bandits. Comrades, power! Tunataka justice. Amepigwa risasi na polisi.
We want justice na tunataka security in Maseno ikuwe sawa. Security in Maseno inafaa ikuwe sawa.
Polisi nao wakilazimika kutumia vitoza machozi ili kuwatawanya wanafunzi hao waliokuwa wakiandamana. Maandamano hayo yameshuhudiwa kwa zaidi ya saa 7 leo. Wanafunzi hawa wakidai kuwa kuna vifo vilivyoripotiwa awali bila vitengo vya usalama kutoa ripoti za uchunguzi wao.
The other time Jay was killed, they told us they are going to do investigation. There was no investigation. Yesterday Willie was killed. We want justice for Willie. We want justice for Willie. Comrade power! Comrade power! Kama Nairobi hawakuua mtu, Kisumu hawakuua mtu, wakuja waue mtu Maseno? Hiyo haiwezekani bwana, haiwezekani.
Maandamano haya yamewaacha wengi wakikadiria hasara kubwa, huku mali ya dhamani isiyojulikana ikiharibiwa na huku kukiwa na majeruhi kadhaa. Wanafunzi hawa wameapa kutolegeza kamba hadi pale familia ya William Mayange, mwanafunzi aliyeuawa, itakapopata haki. Bramwell Bwire, KTN News, Maseno.
Naam, tunasema pole kwa familia.